Siku moja simu ilikuwa simu ya aliko. Kwa utulivu hivyo hivyo. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe. Muda ulipofika wimbo kaimbwa, na wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti moja. Ndio msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Nyosha mkono wako mmoja hewani namna hiyo, tafakari. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Shukuru Yesu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimependa tawa hivyo. Yesu alitupenda tukiwa na hali mbaya. Oh. Hatukustahili ila ni kwa upendo wake. Oh, kama upendo, upendo katika maneno naonekana, kwa matendo hauonekani, kwenye raha tu thibitika. Nasema uthibitika wakati wa shida. Sikiliza vizuri maneno haya. Daima upendo una sura mbili. Badilishie maiki. Japo wengi wanaijua moja. Niongezee kidogo. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida. Niongezee maiki. Wa raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Geukie jirani yako, mwangalie usoni,